Ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kutoa shukurani za dhati kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia na kutuwezesha na kutukusanya katika nyumba hii tukufu katika usiku huu mtukufu, ikawa tumejumuika kumswalia mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hii ni shukurani kubwa, na insha Allah tunamuomba Mwenyezi Mungu atakabalie ibada yetu hii, na tunamuomba Mwenyezi Mungu ayathubutishe mapenzi ya mtume mpaka kufa kwetu, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yetu kwa mtume akatuweke naye pamoja katika pepo. Yule mcha Mungu amesema, lam tazal fi dhamairi lkauni tukhtaru laka lummahatu wal abau, hazikupita zama na kuacha zama hizo kila zinazopita, lakini ndani ya zama hizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akichagua kizazi kitukufu ambacho kitamtoa mtukufu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndio mwenyewe alipokuja akajieleza kwamba mimi nimezalikana na watu watukufu kuanzia Nabii Adam mpaka kufikia kwa baba na mama. Tena hao wote nimetoka katika ndoa, silsila yote hiyo kuanzia Nabii Adam, hakuna aliyehalo hata mmoja, hakuna aliyeringwa hata mmoja. Hao wote ambao ni kizazi cha kumtoa Mtume Muhammadi, hao wote wamepita katika ndoa kama anavyoeleza mwenyewe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa vipengele kama hivi ndio Maulana Al-Habshi akasema basharan la kalbashari, kwa sababu silsila hiyo ni ndefu mno, lakini yote ikawa imesalimika min sifahi ljahiliya. Hiyo ni hakika kwamba Mtume Muhammadi ni basharan la kalbashar. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tutengezee mambo yetu.